Hodi Kihinja. Hodi Kihinja. Hodi Kihinja.
Maiti sema, Aiyesema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, iliyo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, iliyo toba yangu na bado yananifika. Maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiyesema, maiti sema, wololo, wololo. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, iliyo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, iliyo toba yangu na bado yananifika. Ah, ah, maiti sema, ah, ah, maiti sema, ah.
Kwa nini umechukua maamuzi ya kuhama kule nyumbani tulikokuzoea? Tumekuja kuishi hapa.
Hapa ni sehemu salama kwa maisha yetu mwanangu. Kule sio sehemu salama kwa sisi, kwa sababu baba yako na mama yako wamekufa kwa matatizo haya haya ya maiti sema.
Maiti sema?
Ndiyo mwanangu, ila haya achana nayo. Nyanya unamfahamu?
Nyanya namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Namfahamu, ni mtoto wa mama nyanya, na kwa vile anaishi hapa kijijini.
Mbona umeinamia chini? Hebu nione sura yako.
Mimi nipo kawaida.
Una mahusiano naye kimapenzi?
Hapana. Siwezi kuwa na mahusiano na kimapenzi mtoto mdogo kama yule.
Mama nyanya alikuja hapa, amenitusi na kunivua nguo kwa sababu yako wewe Scott, na nyanya alikuwepo, hakusema chochote.
Basi mimi sina mahusiano naye.
Umemsahau mama nyanya? Nakuuliza, umemsahau mama nyanya? Kama wewe huna mahusiano naye, basi mzee Mnyama utatoa majibu.
Sasa mzee Mnyama atatoa majibu. Sasa majibu gani atatoa mzee Mnyama? Na huyo mzee Mnyama hapa anahusika nini sasa? Huyo mzee Mnyama hapa panamhusu nini?
Sema, aiye sema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema.
Nimependeza
Asante mdogo wangu. Na nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
kweli.
Sure.
Karibu.
Sasa mbona unashinda hata kumpokea?
Niko naanza na
Alafu wewe mambo yako wewe. Mbao. Sema umekuwa mdogo wangu.
Asante.
Sikutarajia kama nitakuta hivi.
Amekwambia vipi?
Mama mdogo ameniambia kule tulikohama kule mama Nyanya alikuja.
Ndio. Amekuja na kaongea sana kuhusu wewe.
Kuhusu mimi? Kwani wameshajua kama Nyanya ana mimba?
Hapo mimi sifahamu kwa sababu sikusikia vizuri mazungumzo yao. Na kama ameshajua kaambiwa na nani?
Mimi mwenyewe sielewi. Lakini vile vile kuna jambo limenishtua sana.
Jambo
Kwa nini umefunga safari ya kuja kijijini?
Nimeamua kuja kuishi hapa kwa sasa.
Huu si wakati wako wa kuja kuishi hapa kijijini, na hutakiwi kuwepo hata kwa bahati mbaya.
Kwa sasa siwezi kuwa mbali na mdogo wangu Mengi. Na pia nahitaji kuwa na furaha mzee wangu.
Unahitaji furaha? Furaha umeacha mjini unakotoka, sio hapa kijijini. Wewe hichi kijiji unakiona kidogo sana, lakini kina mambo mengi kama njiti za kibiriti. Ninachokwambia kama baba yako mzazi, kabla jua kutua uwe umeshafika mjini.
Mama mdogo amesema kama mimi siwezi kutembea na Nyanya, mzee mnyama atatoa majibu. Sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini.
Hata mimi nilimsikia. Hayo ndio maneno yake ya mwisho mama Nyanya.
Sasa huyo mzee mnyama anahusika nini hapa sasa?
Sijui, lakini kuwa makini sana, kwa sababu hii ngoma hii inachezwa chawini.
Hii ngoma inachezwa uchawini. Ngoma gani sasa ambayo inachezwa uchawini? Na huyu mzee mnyama anahusika nini hapa sasa? Huyu mzee mnyama anahusika nini hapa? Sultani. Sultani.
Baba. Kwani unaninyima uhuru? Eh? Lini nitakuja kuishi hapa na kupata malezi yako babangu? Au unataka nikose malezi yako na baraka zako kama ulivyozikosa kwa marehemu mama? Au mimi sitaki kupata malezi yako babangu? Au mimi si mtoto wako damu na ndio maana unaamua kunifanyia yote haya?
We mtoto umekuwa sasa kuliko baba. Yaani kisa sababu umekaa mjini unanijibu unavyotaka. Kabla jua halijatua uwe umeshafika mjini.
Hichi kijiji usipovaa ngozi ya bundi huwezi kuona kinachokutokea nyuma yako. Mpumbavu mmoja.
Maiti sema, aiye sema, maiti sema, oh, wololo, maiti sema, aiye sema, maiti sema, wololo, wololo.
Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Nawaza maiti yangu ni hai bado kuzikwa, kilio ndo toba yangu na bado yananifika. Ah, ah, maiti sema, ah, ah, maiti sema, ah.